Aweze kuisoma, iwekwe kule kwenye mtandao, kila mwanachama ajue kwamba Chakie kilianzia wapi, kimefanya nini. Kwa hivyo Chakie kilianzishwa pale mwaka wa 2018. Tulianzisha tukiwa mwaka wa tatu, sisi wanafunzi wa Kiswahili, tukiwa na Bwana Ken Mugendi na wengineo. Kuna mwenyekiti wa kwanza alifaa kuwa nasi hapa, lakini kutokana na mvua ambayo imenyesha sana, ameniambia kwamba hatafika, lakini angekuwa nasi leo kwa sababu nilimwalika rasmi. Anaitwa Bi Hayes Brenda. Huyo ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza. Kwa hivyo tulitoka kwenye mhadhara wa Kiswahili, akaja pale na barua ya mwaliko kwamba wanafunzi wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Embu munaalikwa na chama ambacho kinajulikana kama cha Wakamba katika kongamano ambalo litafanyika kule Chuo Kikuu cha Kenyatta. Basi sisi tukajiuliza, Kenyatta kule tutafika vipi? Tutatoa gari wapi? Kwa sababu na akatuambia hapana, nataka wanafunzi 20 peke yake. Basi akaja pale na kijikaratasi akatupa, kama unataka kuenda KU andika jina lako. Basi kuna wale ambao walichukua kama mzaha, mmojawapo ilikuwa ni mimi, kwa sababu mtu ananiambia kama unataka kuenda KU andika, na mtu mwenyewe unatembea mguu kila siku mkikuja shule. Basi yeye aliandika jina langu pale, mimi nilikataa kuandika kwa sababu nilikuwa naona kama ni mambo ya mchezo. Wengine wakaandika. Akachukua hicho kijikaratasi akaenda nayo kule kwa naibu chansela, akamwambia tumealikwa rasmi kule katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kwenda kuhudhuria kongamano la Kiswahili. Basi tulipewa gari. Fadhili huo wa kwanza. Tukaongea na mlezi wetu Daktari Kinoti, akatupa naibu mlezi Bwana Obare kuandamana nasi mpaka Chuo Kikuu cha Kenyatta mwaka 2018 mwezi wa 3. Tukaenda pale kama wanafunzi wa Kiswahili wa mwaka wa 3 Chuo Kikuu cha Embu. Basi kwa sababu tulikuwa na mlezi wetu, naibu mlezi, akapewa nafasi ya kutuwakilisha kama wanafunzi wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Embu. Akaketi pale mbele jukwani, akapewa nafasi azungumuze, awasalimu wale Waswahili, na mgeni mkuu alikuwa Wallah bin Wallah, profesa. Basi Kiswahili chake naibu mwenyekiti ilifurahisha watu sana, mpaka Profesa Walibora akatufuata baadaye akatuuliza, nyinyi mnatoka wapi? Tukamwambia sisi ni wa Embu, lakini haimaanishi kwamba tumezaliwa kule Embu. Sisi ni wanafunzi wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Embu. Basi akasema kwamba angependa siku moja aje huku atutembelee. Tulipokuja basi tukajadiliana na mlezi wetu, akatuambia yule ambaye angetufaa sana sisi kama walimu wa Kiswahili ni marehemu Ken Walibora. Basi mlezi akaandamana na wanakamati wakatuma ombi kwake naibu chansela aweze kumwalika rasmi Ken Walibora. Jambo hilo lilifanyika, na ni vizuri niseme kwamba Ken Walibora alionekana mara ya mwisho hadharani akizungumza na wananchi Chuo Kikuu cha Embu. Baadaye kile ambacho kilitokea ni kifo chake. Mara ya mwisho Ken kuonekana kilikuwa katika ukumbi wa CH, wakati ambapo wanahabari walikuja kumhoji ili waweze kujua Mengi kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Ni jambo muhimu sana wakati ambapo tunazungumzia historia ya Chakie. Kiswahili kina tija. Hayo ni maneno yake marehemu Ken Walibora. Aliyazungumza pale akizungumza na wanafunzi wa Kiswahili. Akatuambia Kiswahili kina tija, tukamuuliza ina maana gani? Akatuelezea, akatuambia kwamba Kiswahili kina manufaa, Kiswahili kinalisha, Kiswahili kinatembeza, Kiswahili kinafunza. Basi tukaamua kwamba